Bismillahi rrahmani rrahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Amira almu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu Zahra, ya sayyidata nisa'i alalamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillahi al-Husayn wa ala al-arwah allati halat bifinaik wa anakhat birahlik. Sayyidi ya Husayn, laitana kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan adhima. Rasulu Husayn wa ni'ma ar-rasuli ilayhim min al-itrati as-saliha, faqad bay'u raghbatan minhum faya bi'sa lilbay'ati al-kashiha, laqad khadhalu wa qad aslamu wa ghadruhum lam tazal wadiha. Mjumbe wa al-Imam al-Husayn Muslim bin Aqil, na bora ya mjumbe aliyetumwa ni al-Imam al-Husayn kwenda kwa watu wa Iraki kuchukua bai'a na kuangalia watu wa Kufa wana msimamo gani. Rasulu Husainin wa ni'ma ar-rasul ilayhim min al-itrati at-tahira. Muslim bin Aqil hakuwa mjumbe wa kawaida aliyetumwa Kufa, ni mjumbe ambaye anatokea kwenye kizazi cha Mtume Muhammad. Muslim bin Aqil akafika Kufa, faqad bay'u raghbatan minhum, wakatoa bai'a, wakatoa kiapo cha utii kwamba Husaini aje Kufa na watu wa kumsaidia wapo. Faya bi'sa lilbai'ati alkashiha, uovu ni wa bai'a mbaya, bai'a iliyofeli kwa kukubali mtoto wa mtume aje, lakini kwanza wameanza kumtelekeza mjumbe mwenyewe. Lakad khadhalu wa qad aslamu wa ghadruhum lam tazal wadiha. Mjumbe wa al-Imam al-Husayn Muslim bin Aqil alitelekezwa. Wao wao waliomuita wakamchukua wakampeleka kwa maadui. Khiana ya watu wa Kufa iko wazi wazi katika historia ya Uislamu. Fayabna Aqil fadatka nufusu li'idhami raziyatika alfadiha. Ewe Muslim bin Aqil, nafsi zetu ziko na wewe, roho zetu ziko na wewe, kwa sababu ya uzito wa jambo lako lililokukuta. Ramauka min Alqasri idh awthaquk fama salimat fika min jariha. Walichokifanya watu wa Kufa kwa mjumbe wa al-Imam al-Husayn baada ya kumtelekeza na kumsalimisha kwa Ubaidillah ibn Ziyad, alifungwa kamba akapandishwa juu ya kasri, akakatwa shingo na mwili wake ukatupwa chini. Hakuna kiungo kilichosalimika hata kimoja. Ramauka min alqasri idh awthaquk fama salimat fika min jariha. Qutilta walam tabkika albakiyat ama laka fil masri min naiha. Muslim bin Aqil ameuawa, hakuna wa kumlilia, hakuna wa kumuhuzunikia, ni mgeni katika mji wa Kufa, hana mwenyeji. Hawakutosheka na kumuua tu na kuutupa mwili wake. Wa sahban tujarru bi aswaqihim alasta amirahum albariha. Wakamuua, mwili ukatupwa, mwili ukawa unaburuzwa sokoni, unatembezwa. Alasta amirahum albariha, wewe si ndio ulikuwa kiongozi wao tu jana, umewaswalisha maelfu ya watu. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun wala aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Al-Imam al-Husayn alayhi salam, jina lake ni Husayn. Jadduhu li ummihi, babu yake al-Imam al-Husayn aliyemzalia mama yake ni Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Jadduhu li abi, babu yake aliyemzalia baba yake ni Abu Talib, mlinzi wa Uislamu na mlinzi wa Mtume Muhammad. Jaddatuhu li ummi, babu yake bibi yake al-Imam al-Husayn aliyemzalia mama yake ni Khadijatu bintu Khuwailid salawatullahi wasalamuhu alaiha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Abuhu jaddatuhu li abihi, bibi yake al-Imam al-Husayn aliyemzalia baba yake ni Fatimatu bintu Asad, wana katika wanawake wa mwanzo kusilimu na katika wanawake ambao Mtume hakuingia Madina, aliwasubiria Kufa, aliwasubiria nje ya Madina mpaka wao wafike ndiyo aingie Madina, akiwemo Amirul Mu'minin Fatimatu Zahra na Fatima bintu Asad. Abuhu, baba yake al-Imam al-Husayn ni Ali Amirul Mu'minin wa qaidul ghurri al-muhajjalin imamu al-mashariq wal magharib Asadullah al-Ghalib Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala
Ummuhu, mama yake al-Imam al-Husayn ni Fatima Az-Zahra sayyidatu nisa'i al-alamin salawatullahi wa salamuhu alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Li ummihi wa li abihi, ndugu yake wa kiume al-Imamu Husain aliyezaliwa naye tumbo moja, baba mmoja mama mmoja, ni al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Akhawatuhu li ummihi wa li abihi, dada zake al-Imamu al-Husain aliyozaliwa nao tumbo moja, baba mmoja mama mmoja, ni al-Imam ni Ummu al-Masaib Zainab al-Kubra na Ummu Kulthum salawatullahi wa salamuhu alayhima. Wiladatuhu, mazazi yake Al-Imamu al-Husain alizaliwa Madina tarehe 3 Shaaban mwaka wa 4 Hijria, na baada ya kuzaliwa Al-Imamu al-Husain akapelekwa kwa babu yake Mtume Muhammad. Mtume akafurahi, akamuadhinia sikio lake la kuume na akakimu swala kwenye sikio lake la kushoto, na akamfanyia tahanika, akamsugua koo kwa mate yake. Ilipofika siku ya 7 akampa jina, akamuita Husain, na akamfanyia akiki kwa kumchinjia kondoo mmoja, na akamwamrisha mama yake amnyoe kichwa chake na azitoe sadaka nywele zake kulingana na uzito wa fedha. Sifatuhu Al-Imamu Al-Husain, historia inasema alikuwa anafanana mno na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muhammad wa alihi Muhammad. Hakuwa mrefu sana wala hakuwa mfupi sana. Alikuwa na ndevu nyingi zinazopamba uso wake. Alikuwa na kifua kipana, wasi'u sadr. Alikuwa na misuli iliyokaza. Alikuwa na mwili uliokamatana vizuri. Umri wake wote alikuwa chini ya himaya ya babu yake Mtume Muhammad, na ndiye aliyemlea Hussein na ndiye aliyemfundisha Hussein mpaka Mtume kuondoka duniani. Alqabuhu, lakabu zake, majina maarufu na mashuhuri ya Imam Hussein. Lakabu yake ya kwanza ni Ar-Rashid, Al-Wafi, At-Tayyib, Az-Zaki, Al-Mubarak, At-Tabi' limardati llah, Ad-Dalilu ala dhati llah, As-Sibt, Sayyid shababi ahli al-janna. Hizi ni alqab, majina mashuhuri ya al-Imam al-Husayn alayhi salam. Al-Imam al-Husayn alilazimiana na baba yake Amiri al-Mu'minin baada ya mtume kuondoka duniani, akalelewa na yeye mwenyewe, akakuwa chini ya himaya yake na mamlaka yake, akashiriki katika vita vyote alivyopigana Ali, ambavyo ni vita vya Jamal na vita vya Siffin na vita vya Nahrawan. Vita hivyo vitatu Hussein ameshiriki. Zaujatuhu, wake zake mashuhuri na maarufu ni hawa wafuatao. Wa kwanza ni Laila bintu Abi Murra ibn Urwa ibn Mas'ud Athaqafi, Laila. Ummu Ishaq bintu Talha, Shahaznan Arrabab bintu Mru al-Qais. Hawa ndio wake mashuhuri na maarufu wa al-Imam al-Husayn. Auladuhu, wanawe. Al-Imam al-Husayn alikuwa na watoto wa kiume wafuatao. Wa kwanza Al-Imam Zainul Abidin, Wa pili Aliyul Akbar, wa tatu Jaafar, wa nne Abdullah. Banatuhu, mabinti zake. Al-Imamu Al-Hussein alikuwa na mabinti watatu. Wa kwanza ni Sakina au Sukaina, wa pili ni Fatima, wa tatu ni Ruqayya. Naqshu khatamihi, pete ya Al-Imamu Al-Hussein ilikuwa imeandikwa maneno yafuatayo: hasbi Allah, Mungu anantosha, sihitaji mwingine yoyote. Shairuhu, mwanahabari wake alikuwa ni Yahya ibn al-Hakam na wengineo. Bawabuhu, bodigadi wake alikuwa ni As'adul Hijri. Al-Imamu al-Hussein alimpa bai'a kaka yake Al-Imamu al-Hasan baada ya kuuawa Amiri al-Mu'minin mwaka wa 40 Hijriya, na alikuwa Hussein anamuheshimu kaka yake Hasan kwa sababu ya kwamba ndiyo imamu kipindi chake. Alifikia kipindi al-Imamu Sadiq anasema Husaini hajawahi kumtangulia mbele Hasani kwenye kutembea, wala hawajawahi kukaa kwenye kikao yeye akatangulia kusema kabla ya Hasan, ta'dhiman la, kwa sababu ya hishma ya Hasani kama imamu. Hayatuhu au aishuhu. Al-Imamu al-Hussein aliishi baada ya kaka yake Hasan miaka 10, ambapo miaka hiyo alikuwa ni imam ambaye ni lazima kutiiwa, ni imam muftaradhu taa, mjukuu wa Mtume, kipenzi cha Mtume, mmoja kati ya vile vizito viwili vilivyoachwa ni Mtume katika umma huu, yani alkitabu wal itra. Kipindi chake al-Imamu al-Hussein alikuwa itra ni yeye, na kipindi chake alikuwa ndiyo kijana, ndiyo bwana wa vijana wa peponi. Khurujuhu min al-Madina. Al-Imam al-Hussein alitoka Madina pamoja na watu wake na maswahaba wake akielekea Makka kwa kukataa kumpa bai'a Yazid ibn Muawiya, na alitoka usiku wa kuamkia Jumapili mwezi pili Rajab mwaka wa 60 Hijria, huku akisoma maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyoko Suratul Qasas aya ya 21, maneno aliyo yasoma mmoja katika mitume wa Mungu wakati ametoka amekimbia mji, anatafutwa kuuawa, akawa anamwambia Mungu, najini minal qaumi dhalimin, niokoe na nilinde na watu madhalim. Ametoka Makka mwezi 28 Rajab, zimebakia siku mbili kuingia Shaaban. Akaingia Maka mwezi 3 Shaaban mwaka wa 60, akawa anasoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyasoma mmoja wa mitume baada ya kuwa hana mahala pa kuelekea. Qasas 22. Vitabu au barua za watu wa Kufa. Barua za watu wa Kufa zilimfikia al-Imamu al-Husayn kwamba aende Kufa na anao watu wa kumsaidia na kumpa bai'a. Barua hizi Zilifikia 12,000. Akamtuma kutoka Maka ndugu yake, mtoto wa ami yake Muslim ibn Aqil kama mwakilishi wake na kama balozi wake. Alipofika Maka, al-Imam al-Hussein alipata habari kwamba Yazid ametuma watu wa kumuua akiwa yuko Maka, hata lau kana mutaalliqan bi astari al-Kaaba, hata kama atakuwa amekamatana na astaru al-Kaaba, amekamata yale manguo na yale mapazia, guo linalovishwa al-Kaaba. Yazid alitoa amri lazima auawe. Kutoka kwake Maka kuelekea Iraki. Alitoka Maka al-Imam al-Hussein tarehe 8 mfungo 3 yaumu tarwiya, siku ambayo mahujaji wanajiandaa kwa ajili ya Arafa, mwaka wa 60, baada ya kuwahutubia mahujaji malengo yake na makusudiwa yake. Akaingia Iraq kwa kupitia Kufa, na jeshi la Al-Hur ibn Ziyad likawa limemkokota na kuandamana naye ili asiweze kutoroka. Alifika al-Imam al-Husaini katika ardhi ya Karbala siku ya pili ya Muharram mwaka wa 61. Na alipofika Karbala siku hazikuwa nyingi mpaka jeshi la watu wasiopungua 30,000 wakakusanyika kwa ajili ya kumuua Hussein. Shahada yake Al-Imam al-Hussein alipata kifo cha shahada yeye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba wake tarehe 10 au mwezi 10 Muharram mwaka wa 61 Hijiria. Kubebwa kichwa chake kitukufu Al-Imam al-Hussein kilitundikwa kwenye mkuki na kikatembezwa mpaka Kufa usiku siku ya 21 ya Muharram. Familia yake Al-Imam al-Hussein, familia yake ilibebwa siku kutoka Karbala siku ya 21 na wakaletwa mpaka mji wa Kufa wakiwa ni mateka. Baada ya hapo wakabebwa kusafirishwa katika mji wa Sham au Syria. Maziko yake, kuzikwa kwake, Al-Imam al-Hussein alizikwa na mwanawe Al-Imam Zainul Abidin mwezi 13 Muharram. Mtu wa kwanza kumzuru Al-Imam al-Hussein, mtu wa kwanza kumzuru Al-Imam al-Hussein kaburini kwake Karbala alikuwa ni sahaba mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Jabir bin Abdullah al-Ansari, na ilikuwa ni tarehe 20 mfungo 5 Safar mwaka wa 61. Kama ambavyo siku hiyo hiyo ndiyo siku ambayo Imam Zainul Abidin pamoja na familia ya Ahlul Bait waliweza kumzuru. Dharihuhu, kaburi la al-Imam al-Husayn. Kaburi la al-Imam al-Husayn liko Karbala pamoja na makaburi ya maswahaba wake na watu wa nyumbani kwake katika mashahidi. Ni moja katika makaburi duniani yaliyopambwa kwa vitu vya kifahari na kwa vito vya thamani, na ni moja katika kaburi linalotembelewa mno duniani kuliko kaburi lolote. Na siku ya 40 yake ni ushahidi ya watu zaidi ya milioni 20 wanaoweza kulitembelea na kulizuru kaburi lake. Al-Imamu Al-Hussein, kama tulivyotanguliza kusema kwamba baada ya watu wa Kufa kumwandikia barua nyingi kwamba Muawiya ameshaangamia, hatuna tena sisi imamu, hatuna mtu wa kutuongoza, barua hizi zikawa siku hadi siku zinamkusanyikia al-Imam al-Hussein. Katika baadhi ya barua hizo walikuwa wakiandika wakisema, laisa alaina imamun faaqbil la'alla Allah an yajma'ana bika 'ala al-haq. Hatuna imamu, hatuna kiongozi, naomba uje, huenda Mwenyezi Mungu akatukusanya pamoja, naomba uje. Barua hizi zikazidi, zikawa nyingi, zikafikia maelfu. Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam akaona awaandikie barua watu wa Kufa, akawaandikia barua Bismillahir Rahmanir Rahim, kutoka kwa Hussein ibn Ali kwenda kwa waumini na Waislamu, nimepata barua zenu, na barua yenu ya mwisho ilikuwa inasema laisa alaina imamun, hatuna imamu, njoo, huenda Mwenyezi Mungu an yajma'na bika ala alhaqi walhuda, huenda Mungu akatukusanya kwenye muongozo. Fala umri mal imamu illa alhakim bilkitab alqaimu bilqist addainu bidini alhaq alhabisi nafsahu ala dhalika lillah. Na hapa kwa umri wangu, imamu ni yule anayewahukumu watu kwa mujibu wa Qur'an, aliyesimamia uadilifu, anayefuata dini ya kweli, anayejizuilia na matamanio ya dunia. Akamtuma ndugu yake Muslim bin Aqil katika maelekezo ya barua yake hiyo. Muslim akafika mji wa Kufa, mjumbe wa al-Imam al-Husayn. Watu wa Kufa wakampokea, wakampa bai'a watu wasiopungua 18,000, wakimwambia tuko tayari kumsaidia al-Imam al-Husayn, tuko tayari kuwa na Husayn. Akina Habib ibn Madahir, akina Said ibn Abdullah al-Hanafi wakazungumza maneno mazito na makubwa. Barua zikazidi kwa al-Imam al-Husayn, zikawa nyingi mno. Akaswali Muslim bin Aqil swala ya dhuhuri akiwa na maelfu, akaswali swala ya alasiri akiwa na maelfu, akaswali swala ya magharibi watu wamepungua, akaswali swala ya isha watu wote wamemkimbia. Watu wa Kufa walioahidi kwamba watamlinda Husaini na wako pamoja na Husaini wametishwa, nafsi zao zimenunuliwa, wameambiwa Yazidi atakuja kuwaueni nyote na watoto wenu. Misimamo yote ile imebadilika.
Muslim bin Aqil anaswali Isha, jana tu ameswali na maelfu ya watu wa Kufa, anaangalia nyuma, hakuna hata mtu mmoja, hata wa kumtambulisha mtaa uko wapi hayupo. Muslim akatoka msikitini, ameshatelekezwa, hajui aelekee wapi. Akatoka hivyo hivyo akafikia kwa mwanamke mmoja anaitwa Tawa. Alipofika nyumbani kwa mama huyo, waqafa ala babi dari Tawa, akasimama mlangoni, akamsalimia mama. Bibi yule akajibu salamu, akamuomba maji ya kunywa. Amata Allah, hal min shurbati ma, naweza nikapata hata glasi ya maji ya kunywa? Bibi yule Tawa akaingia ndani, akaja na glasi ya maji. Muslim bin Aqil akanywa glasi ya maji, akarudi ndani. Bibi yule alipotoka, fawajadat musliman jalisan ala babi dar, akampata Muslim amekaa mlangoni. Bibi akamwambia, ya hadha alam tashrabil ma, si umetaka maji ya kunywa? Nimekusha kupa maji, mbona bado upo? Akamwambia, idhhab ila ahlika wa ashiratik, nenda kwa watu wako, nenda nyumbani kwako. Muslimu akanyamaza. Aliponyamaza yule bibi akasema, subhanallah, kwa nini unakaa nyumbani kwangu na wewe ni mtu mgeni? Muslimu akanyamaza, hana la kujibu. Falamma nadharat ilayhi wa lamasat fihi athara tadayyun, mwanamke akamwangalia Muslim akapata ana ishara za uchamungu, alama za uchamungu. Qalat la uhillu laka aljulus ala babi dari, sikuruhusu kisheria kukaa mlangoni, kukaa nyumbani kwangu, sikuruhusu kisheria. Muslim aliposikia maneno yale, fawathaba ala qadamaihi, akaruka akanyanyuka. Qala amata Allah laisa li fi misrikum hadha ahlun wala ashira, katika mji huu mimi sina ndugu yoyote wala sina mtu yoyote wala sina familia yoyote, mimi niko peke yangu, mimi ni mgeni katika mji huu. Faqalat waman ant? Tawa akamuuliza, sasa wewe ni nani? Faqala ana Muslim bin Aqil, mimi ni Muslim bin Aqil, watu wa mji huu wamenitelekeza. Mama yule akamuuliza mara ya pili, anta muslim amuka amiri lmuminin, wewe ni Muslim, ami yako ni amirul mu'minin? Akamwambia ndiyo, amata Allah, unaweza ukanikaribisha kwako usiku huu wa leo, ili kesho nikiamka nitafute njia niondoke. Faqalat udkhul ila dakhili dar, karibu ingia ndani. Alipofika ndani, aradat alayhi alasha, akampelekea chakula cha usiku. Faaba an yaakul, Muslim akakataa kula. Usiku wake ule wote Muslim akawa kazi yake ni kumwabudu Mungu, ni kufanya ibada.
Kabla ya alfajiri, Muslim bin Aqil akapata usingizi, na ndani ya usingizi raa ammahu amira almu'minin, akamuona ami yake amiri almu'minin akiwa usingizini. Wa huwa yaqul ya ibna akhi innaka sa'irun ilaina an qarib. La ilaha illa Allah. Mtoto wa kakaangu, siku sio nyingi utakuwa na sisi, muda sio mrefu utakuwa we ni mgeni wetu. Ilipofika asubuhi, akasikia sauti na vishindo vya farasi vimeizunguka nyumba. Tawa akaenda kumwangalia mgeni wake, akampata amejitayarisha kuvaa nguo za vita. Tawa akaanza kusikitika na kulia na kunyanyua sauti huku akisema, wa asafa awatuqtalu fi dari, huzuni iliyoje hivi unauawa nyumbani kwangu. Wa khajlati min ammika amiri lmuminin, Ali nitakwenda kumwangalia vipi? Wewe unauawa, mtoto mwanawe unauawa hapa katika nyumba yangu. Muslim akamwambia, wahal yuriduna ghairi, hawa hawataki mwingine yoyote, wananikusudia mimi, ndiye wanayenitaka. La alaik na wilini saifi, naomba unipatie upanga wangu. Nyumba ikavamiwa, wakaanza kumshambulia Muslim bin Aqil ndani ya nyumba mpaka wakamtoa nje. Wakati anapambana Muslim bin Aqil, mama huyu Tawa yuko nyuma yake, anamshajiisha, anampa nguvu, akawa anapambana nao fi shawari'i al-Kufa. Ugomvi ukawa huko kwenye njia za Kufa na barabara za Kufa. Wakafikia mahala kwa ushujaa aliyokuwa nao Muslim, wakapanda juu ya nyumba, wakamwashia moto, wakawa wanamrushia mishare yenye moto. Pamoja na hayo yote hawakuweza kumkamata Muslim bin Aqil. Wakatengeneza mazingira, hafaru lahu hufra, wakatengeneza shimo, wakalifukia juu, wakaliziba juu, wakamkokota mpaka apitie kwenye ile njia yenye shimo. Alipopita kwenye njia ile, wa idha bihi yasqutu fi tilka alhufra, Muslim bin Aqil aliyetelekezwa, aliyepewa bai'a na maelfu, akabakia yuko peke yake, anaanguka kwenye shimo. Fajtamau alaihi, wakamkusanyikia. Wantazau saifahu minhu, wakamnyang'anya upanga wake. Walipomnyang'anya upanga, dami'at aina, Muslim akawa analia. Wakamwambia, inna alladhi yatlubu mithla alladhi tatlubu la yabki, anayetafuta jambo unalolitafuta wewe la shahada na kusimamia dini ya Mungu halii, kinachokuliza ni nini? Faqala wallahi ma li nafsi bakait, silii kwa ajili ya nafsi yangu. Nini kinachokuliza Muslim? Umetelekezwa, unalia kwa sababu umetelekezwa huko peke yako. Muslim anasema la ma li nafsi bakait walakin bakaitu li ahli almukhbilin, Kinachoniliza ni hao wanaokuja. Nimemwandikia barua Hussein, nimemwambia watu wa Kufa wako tayari kukusaidia na kukuunga mkono, aqbil. Kinachoniliza li ahli almuqbilina li Husainin wa ali Husain, kinachoniliza ni Husaini. Husaini na watu wake wanakuja. Husaini na watu wake wanakuja, na watu wa Kufa wote wamebadilika. Husaini nani atakuwa naye? Husaini nani atamsaidia? Wakamchukua Muslim mpaka kwenye nyumba ya utawala, mpaka kwenye kasri. Yakapita maneno na mizozo na mivutano kati yake na Ubaidillah. Mwisho akatoa amri Ubaidillah kwamba apigwe shingo yake, akatwe shingo au uawe. Wakampandisha kwenye kasri. Wakati wanampandisha juu ya dari kwenye kasri wamuue, kulikuwa na maji, akaomba maji ya kunywa. Riwaya zinasema walipompa maji yale alishindwa kuyanywa, yalipoingia mdomoni meno yake yakawa yanapukutika. Akaona hii ni ishara ya kwamba maji haya sina haki ya kuyanywa. Ikatoka amri bidharbi unuqi, kwamba akatwe shingo. Akawaomba kwanza aswali rakaa mbili, fastamahalahum lisalati rak'atayn, akaswali rakaa mbili. Baada ya kuswali rakaa mbili, tawajjaha nahwa Makka, akaelekea Makka ambako yuko Husaini. Anamsalimia, anamwambia assalamu alaika ya ibna al-am, amani iwe juu yako ewe mtoto wa ammi. Assalamu alaika ya aba Abdillah, amani iwe juu yako ewe aba Abdillah. Irji ya ibna rasulillah, Husaini rudi, fa innahum khadhaluni wa qataluni, watu wa Kufa wamenitelekeza, watu wa Kufa wameniua. Assalamu alayka ya aba Abdillah, irji ya ibna rasulillah, Husaini rudi, watu wa Kufa khadhaluni wa qataluni, wamenitelekeza. Husaini, ukija huku hakuna wa kukusaidia, wamebadilika. Thumma duribat unuqu Muslim, Muslim akapigwa upanga akakatwa shingo. Hawakutosheka na hilo, rumiyat juthatuhu min a'la alqasr, mwili wake ukatupwa chini kutoka juu. Thumma rabatu rijlai Muslim wa Hani, miguu ya Muslim na Hani bin Urwa ikafungwa, wakawa wanakokotwa wanaburuzwa kwenye masoko ya Kufa. Mjumbe wa Muslim, mjumbe wa al-Imam al-Husayn, ni'ma rasul alivyotelekezwa. Baada ya tukio hili, baqiya Tawa tabki, Tawa alibakia analia siku zote, anamlilia Muslim lailan wa nahara, akikumbuka ya kwamba kifo cha Muslim kimeanzia nyumbani kwake, akawa analia usiku na mchana, mpaka walipokuja na mateka wa Kufa. Tawa akaja akafika alipokuwepo Zainab, walipopelekwa mateka Ahlul Baiti Kufa.
Faqalat laha Zainab ukhayya man ant, Zainab akamuuliza wewe ni nani? Akamwambia ana Tawa allati awat ibna ammiki Muslim, mimi ndiyo Tawa aliyemkaribisha mtoto wa ami yako Muslim bin Aqili baada ya kutelekezwa. Faqalat laha Zainab bala ya Tawa, hebu naomba nikumbushe hali ilivyokuwa, ilikuwaje kuwaje? Tawa anamwambia Muslim bin Aqil, hongera yake, lillahi daru bin Muslim, hongera yake. Aliwakumbusha siku hiyo mapambano ya ami yake Amiri lmuminin. Mapambano yalikuwa sio ya kawaida, ushujaa wake haukuwa wa kawaida. Walakin sayyidati balaghani anna ma'akum yatimatan limuslim, lakini nimepata habari kwamba kuna binti, kuna yatima wa Muslim bin Aqili mko naye. Faqalat bala, Zainab akamwambia ndiyo, tuko naye yatima wa Muslim bin Aqil. Qalat sayyidati muri biihdariha, naomba nimuone mtoto wa Muslim. Fajaat alyatima, mtoto wa Muslim akaletwa kwa Tawa. Tawa alipoletewa, ajlasatha Tawa fi hijriha, akamkalisha mapajani mwake, akachukua mkono wake akawa anampangusa kwenye kichwa chake kuonyesha upendo kwa Muslim bin Aqil na kuonyesha upendo kwa yatima wa Muslim bin Aqil. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun wal aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir rahmanir rahim. Amma yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amma yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amma yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma inna nas'aluka tawfiq at-ta'a wa bu'd al-ma'siyah wa bu'd al-ma'siyah wa sidq an-niyya wa 'irfan al-hurma. Akrimna bil-huda wal-istiqama. Saddid alsinatana bis-sawab wal-hikma. Imla qulubana bil-ilmi wal-ma'rifa. Tahhir butunana min al-harami wash-shubha. Ukfuf aydiyana 'ani adh-dhulmi was-sariqa. Ughdud absarana 'ani al-fujuri wal-khiyana. Ughdud absarana 'ani al-fujuri wal-khiyana. Ughdud absarana 'ani al-fujuri wal-khiyana. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin. Farrij alayna jami'an wa ala kafati al-muslimin. Farrij ala shu'unina wa umurina kafatan wa ala jami'i al-mu'minin. Farrij ala hawaijina wa umurina wa shu'unina wa ihtiyajatina wa ala jami'i al-hadirin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ahli baytihi at-tayyibin at-tahirin ma'a as-salawati thalatha marrat ala hubbi az-zahra bi'a'la aswatikum.